Kukosa kuwa na neno, lakini pia kukosa kutafakari neno la Mungu ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa. Maandiko yanasema kwamba vyote kwenye kile kitabu cha Yohana, vyote viliumbwa kwa neno la Mungu na pasipo neno hakikufanyika chochote. Kumbe hiyo doa ambayo unataka iumbike, hiyo biashara ambayo unahitaji, lazima kwanza uitengeneze kwa neno la Mungu, utumie raw material ambao ni neno la Mungu ndio utengeneze. Maana maandiko yasema kwamba vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu visivyoonekana, ambavyo hivyo vitu visivyoonekana it is the word of God. Kumbuka Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, mbingu na nchi, alitumia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kundi la watu wawili hapa. Kuna mtu ambaye ako na neno la Mungu, lakini huyo mtu hajaweza kulitafakari neno la Mungu. Inamaanisha kwamba huyu mtu ako na vesi mingi ambazo amenakili katika akili yake, lakini yule mtu ameshindwa katika kulitafakari neno la Mungu. Katika kile kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza na mstari wa 8, maandiko yasema kwamba Yoshua anaambiwa na Mungu, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kwako, bali maneno yake yatafakari mchana na usiku. Anaambiwa ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapostawi tena sana. Kwa hivyo swala la kufanikiwa na swala la kustawi sana lina uhusiano wa karibu sana na neno la Mungu ambao uko nalo, lakini pia kutafakari neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kume uko na neno la Mungu alafu ukaanza kulitafakari. Tunapoongelea kuhusiana na kutafakari, tunaongelea kuhusiana na kumeditate. Ile neno ukiitafakari huwa inazaanga vitu vingi tofauti. Kwa mfano, neno la Mungu ama ndani ya neno la Mungu ambalo uko nalo kuna kuanga na nguvu fulani. Ndio maana maandiko yasema kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hivyo neno inakuanga na component ya nguvu ndani yake. Kwa hivyo unapolitafakari hiyo neno, kuna nguvu fulani ambayo unaipatanga ya kufanikiwa. Lakini pia neno la Mungu inakuanga na nuru, inakuanga na revelation, inakuanga na ufunuo, inakuanga na mwangaza. Ndio maana maandiko yasema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga katika njia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia neno la Mungu inakuanga na uzima. Ina maana kwamba hiyo neno uko nayo ndani yake iko na uzima wa ndoa yako, iko na uzima wa biashara yako. Lakini lazima uimeditate, ujue kwa, yani lazima uitafakari hiyo neno ndio uikamue hiyo neno itoe uzima ndani yake, lakini pia itoe nuru, itoe nguvu. Haitoshi tu kuwa na neno, lakini pia kulitafakari neno, hapo ndio kuna mafanikio. Ndio maana Yoshua anaambiwa kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke, lakini yatafakari maneno yake, na ndipo utakapofanikiwa. Haitoshi kuwa na kitabu tu ama kuwa na Biblia, lakini kule kutafakari neno ndio hapo kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Yohana nadhani mlango wa kwanza, maandiko yasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema vyote vilifanyika kwa hiyo neno, na pasipo neno hakikufanyika chochote. Anasema ndani yake ama ndani hiyo neno kulikuwa na uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Vitu viwili, kulikuwa na uzima na alafu kulikuwa na nini? Kulikuwa na nuru. Kwa hivyo hiyo neno ambayo uko nayo iko na nuru, inaweza ikakumulikia mahali ambapo utaenda, inaweza ikakumulikia kwenye ndoa, inaweza ikakumulikia mahali ambapo kuna opportunity. Hiyo neno iko na uzima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia Biblia yako vizuri, utaona kwamba Yesu alipokuwa anajaribiwa kule jangwani, maana maandiko yasema kwamba na Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda jangwani, akaenda kujaribiwa. Shetani hakuongopa uwepo wa Roho Mtakatifu ama uwepo wa Mungu ambao Yesu alikuwa nao. Ukikumbuka kwamba Yesu ni Mungu. Maana maandiko yasema ya kwamba Yesu unapoangalia kwenye kitabu cha Isaya, mojawapo ya majina ambao Yesu anatajwa pale, anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu, lakini pamoja na kuwa ni Mungu, shetani hakuongopa uwepo wa Mungu, lakini shetani aliondoka akamwacha shetani, akamwacha Yesu kwa sababu ya ile neno ambayo Yesu alikuwa nayo, na alafu ile hekima ya neno ambayo alikuwa nayo.
Ndio maana utaona kwamba kuna watu ambao kanisani leo hii wanakuja wakiwa wamepagawa na pepo. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ndio ameokoka, ako na neno ndani yake, ako na uwepo wa Mungu. Yaani niseme huyu mtu ako na uwepo wa Mungu, lakini ako na neno la Mungu, lakini kwa sababu hiyo neno haijampea nuru, haijampea hekima ambayo ile hekima itamsaidia kuondosha ule pepo. Maana kawaida ya pepo, ukiona mtu ambaye amepagawa na pepo, yule mtu anakuanga kuna ngiza akonalo katika sehemu fulani, aidha katika ndoa, kwenye biashara, mahali popote pale, kuna mahali ambapo kuna kuanga kuna ngiza. Maana shetani huwa anajifichanga mahali ambapo kuna ngiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pointi yangu iko hapa hivi kwamba wakati ule ambapo Yesu alipokuwa anajaribiwa kule jangwani, shetani hakuongopa ule uwepo wa Mungu ama uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini shetani aliongopa wakati ule aliposhindwa na Yesu kwa neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo maandiko yasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Vitu vingapi? Vitu viwili, ya kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wajua, hapa tukianza kuongea ni kwamba mashetani yako katika level tofauti. Kuna shetani ambaye utakemea na ataondoka. Ndio maana maandiko yasema kwamba 1,000 watakimbia kwa kukemewa na mtu mmoja, au ni mapepo yanaongelewa pale. 1,000 watakimbia kwa kukemewa na mtu mmoja. Lakini Paulo anakuja anaeleza kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 6 na mstari wa 13, 12 pale anasema kwa maana kushindana kwetu ni juu ya damu, sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kumbe kuna level ya mashetani ambao unafaa kushindana nao, lakini kuna wengine unafaa ukemee na yanakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kwamba wakati ule shetani alipokuja ili kumjaribu Yesu, Yesu hakukemea lile lishetani, kwa maana yule shetani ambaye alikuja kwa Yesu ni tofauti na mapepo wengine. Hakukemea yule shetani kwa sababu yule shetani alikuwa katika level ya principalities, alikuwa katika level ya falme na mamlaka. Ndio maana anamwambia Yesu, ukiniabudu nitakupa hivi vyote. Maana alikuwa ni mtawala, ametawala, alikuwa katika level ya falme na mamlaka. Lakini huyo huyo Yesu unaona kwamba anakutana na mapepo mengine yamepagaa watu, anayakemea na yale mapepo yanaondoka. Anaambia ondokeni, ondokeni, yale mapepo yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kutokujua ama kukosa kuwa na neno, lakini pia kukosa kutafakari neno ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa. Maana mtu asiyekuwa na neno la Mungu, kushindwa na pepo ni jambo la kawaida sana. Maana kuna level ambao huwezi ukafika kama hauna neno la kushindana na mashetani ambao yako kwenye level ya falme na mamlaka. Unaposikia Yeremia anasema kwamba nimewekwa leo juu ya mataifa na juu ya kila falme ili kung'oa na kubomoa, hiyo level angetulia katika hiyo level akiwa ana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kitu kingine ambacho nataka ukijue ni kwamba kila eneo ambalo haujafundishwa neno, hiyo area unakuanga inactive, ama eneo ile ambao una neno la Mungu unakuanga paralyzed, unakuanga ni kilema. Maana neno la Mungu ndio inamulikianga mtu anaona. Kwa hivyo mtu ambaye haoni tunamuitanga kipofu, tunamuona ni kilema huyu mtu. Kwa hivyo eneo lile ambalo hauna ufunuo wa neno la Mungu, hiyo eneo unakuanga tayari you are paralyzed, unakuanga kilema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nikimalizia ni kwamba unafaa wewe ujitafute katika Biblia, ujione uko wapi katika Biblia ama katika neno la Mungu. Kwa mfano ukiangalia mtu kama comedian kwenye kitabu cha Mithali 3:13 na kumi na mstari wa kumi na tatu utaona kwamba maandiko yasema ya kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kumbe comedian huwa anachangamsha watu.
Na huo mstari unamuhusu. Yesu alipochukua Biblia anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, akasoma huo mstari akasema haya maneno yametimia kwangu, maana alijitafuta kwenye Biblia akajiona.